Sione ndugu amekufaa ukafikiria na vingi.
Don't see a brother benefiting you, then think he's rich.
Amekufaa leo umemwekea tegemeo tayari.
He has given you today again.
Dada amekufaa leo umemwekea tegemeo tayari.
A sister giving you something today, then you depend on her.
Umemfanya kioto.
You've depended on her fully.
Na si kwamba pengine alikuwa na vingi,
And it doesn't mean she had a lot with her.
alitimiza neno
She fulfilled the word.
kupenda ndugu.
Loving brethren.
Wewe umemfanya kioto tayari.
You already depend on her from that point.
Waona yule anavyo yule.
You think maybe she has everything with her.
Tumaini Mungu aliyemhimiza moyo wa huyu hata akutendee jema, anaweza kuhimiza mwingine na mwingine na mwingine.
You trust in God. Who are this person heart to do something good unto you? He can urge someone else to do something for you.
Sasa Mungu anapokuona mawazo yako amewekea ndugu yako, mawazo yako amemwekea ndugu yako na mwana wa mjomba, ile milango Mungu anawaza akufungulie ya mema hatafanya, maana umtumaini yeye.
So whenever God sees you depending on your thoughts leaning on your brother and your uncle's child, the ways God is thinking to open for you of good things, He won't open for you because you don't trust in Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile milango Mungu anawaza mikubwa angekufungulia, hata uone nyumba yako imepumzika, dada au ndugu, utaona Mungu haifungui, maana umemtumainia dada yako, shemegi yako.
The doors God is thinking of, great gates to open for you. That you see a house resting as a brother or sister, you'll see God not opening because you lean on your brother, your in-law.
Hata dhiki ikija au upungufu ukija, huna hata kuomba Mungu.
When tribulation comes, some deficiency in it, you don't even pray to God.
Na mtu kama huyo asiye na tumaini kwa Mungu hana maombi.
And such a person doesn't pray without hope in God.
Upungufu ukija tayari anajua nitaenda mlango fulani.
Any deficiency, he knows I'll go to this door.
Hata hana kupiga magoti, yeye Mungu fanya njia.
He doesn't even kneel down, God make a way for me.
Ulisema asiyejua kutunza wa nyumbani mwake ni muovu hata kuliko mtu asiyeamini.
You said one who can't keep his home is more evil than a disbeliever.
Mtu asiye na tumaini kwa Mungu si muombaji,
One who doesn't trust in God is not easy to pray.
maana tayari anajua kwa wokovu wangu ni mahali fulani.
Because already he knows someone will help me.
Basi utabaki hivyo kila saa.
So it remains that way every time.
Hata ile milango Mungu angefungua ya biashara, utaona afungui,
Even the gates God would have opened for you, he won't open for you.
maana humtumaini yeye,
Because you don't trust in him.
umetegemea mwanadamu.
You depend on human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile milango hatafungua.
God won't open the gates for you.